Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki ni kipengele chake cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Mimi ni Fadhili Kagika nitakaye kusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyochapishwa katika magazeti ya leo Alhamis ya Machi 27, 2025. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe habari iliyopewa uzito zaidi katika ukurasa wa mbele ni habari inayosema mashirika ya umma kwenda kimataifa. Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Habari nyingine ni vigogo wa China watua kwa Ulega wajitetea. Ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hii. Lakini kuna habari pia unasema Mbeya wapendekeza Mbeya mjini igawanywe. Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Lakini kuna habari pia inayosema Dodoma yapokea bilioni 529 miundombinu uchukuzi. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 7. Lakini nikigeukia upande wa nyuma kwa maana ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Morocco awakingia kifua wachezaji na Simba yaikabili Bigman. Wakati huo huo Yanga kamili kuivaa Songea United. Nikiachana na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini kunalo gazeti pia la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe pia ukurasa wa mbele kabisa kuna habari inasema kila jimbo lina utitiri wa tiania Chadema. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema vigogo 9 kikangoni baraza la maadili. Ukurasa wa 8 una undani wa taarifa hii. Wasomi wasema majimbo mapya ni mzigo kwa wananchi. Ukurasa wa 9 unakuja na undani wa taarifa hii. Lakini pia ripoti ya CAG hoja 10 nzito zatarajiwa kutua mezani kwa Samia. Ukurasa wa 8 una undani wa taarifa hii. Lakini pia nikigeukia upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe michezo, lenyewe limeandika Taifa Stars yasema uzoefu umeibeba Morocco. Lakini pia kuna habari yasema Simba wasema hii tutavuka na Yanga yaandaa dozi. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe pia limeandika Waziri Ulega uso kwa uso na vigogo wa China. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nasema Samia afanya mageuzi ya kishindo kwa sekta ya afya. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Walimu na walinzi wadaiwa kuua mwanafunzi. Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Lakini pia kuna habari nasema serikali ilivyojidhatiti katika kumtua mama ndoo kichwani. Ukurasa wa 12 mpaka wa 13 una undani wa taarifa hii. Lakini nikiukia upande wa nyuma wa michezo na burudani kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Simba Sports kuelekea Misri kesho kuikabili Al Masry, yaweka wazi kuhusu uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia habari nyingine nasema kocha Taifa Stars afunguka kufungwa na Morocco. Na nikiachana na gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe habari kubwa iliyopewa uzito kabisa katika ukurasa wa mbele ni habari inayosema vuguvugu mapendekezo ya kugawa majimbo kilio cha maumivu. Ukurasa wa 26 una undani wa taarifa hii. Lakini pia habari nyingine ni dhahabu ya mamilioni ya naswa ikitoroshwa. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni vigogo 9 waburutwa baraza la maadili. Ukurasa wa 5 una undani wa taarifa hii. Lakini pia nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga kutibua kikao, akimalizia kwa alama ya kuuliza. Simba yatanguliza 6 Misri, mtihani mzito Coastal Union, dawa ya mabao ya utata. Na hayo ndiyo yaliyochapishwa katika magazeti ya siku ya leo ya Machi 27, 2025. Mimi ni Fadhili Kagika, usiache kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Kwa heri na wakati mwingine.